Kwa wale content creators, leo ninawaletea vitu nane vya kuandaa kabla ya kurekodi content yako. Ya kwanza, location, mahala unaporekodia. Chagua sehemu tulivu isiyokuwa na kelele. Hakikisha ukuta au mahala unaporekodia, kama umeweka bana nyuma, ni pasafi. Ikiwa ni nje, basi muda mzuri wanao recommend kurekodi ni either asubuhi ama jioni, kwa sababu mwanga wake sio mkali sana. Mbili, mwanga. Kama unatumia mwanga wa asili, basi hakikisha upo wa kutosha. Kaa karibu na dirisha ili uweze kumulikia. Kama mwanga wa asili hautoshi, basi tumia ring light. Tatu, sauti. Angalia kama microphone zako zinafanya kazi. Nne, muonekano wako. Muonekano wako ni wa muhimu mno. Watu wanapokusikiliza akili zao hukujudge muonekano wako. Tano, script na uwasilishaji. Sio watu wote Mungu ametubariki kuweka information tulizonazo kichwani ili tuweze kuziwasilisha inavyotakiwa. Wengine tunatakiwa tuandike kwanza nini tunataka kupresent. Hakikisha hook yako unayoanza nayo unaianza with energy ili kuwavutia watu. Zile sekunde 10 za kwanza ni za muhimu sana. Pia fanya rehearsal kidogo, na njia nzuri ya kufanya rehearsal, nenda kwenye kioo, jiangalie, halafu anza kuongea mbele ya kioo. Sita, fanya camera setup. Weka kamera sehemu ambayo itatulia, haitatikisika, ili kuweza kucapture kile unachotaka kukisema kwa uzuri kabisa. Hakikisha kamera yako iko level moja na macho yako. Saba, maandalizi ya kufanya editing. Kama huwezi kuweka video yote caption, basi chagua yale maneno yenye msisitizo yawekee caption. Nane, fikra zako kabla ya kuanza kurekodi. Hakikisha unatabasamu kwa sababu inakuongezea confidence. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu huwa ninafanya, kwa mfano mimi na wale wenzangu na mimi ambao tunaogopa kuongea mbele ya kamera, huwa nina assume hii kamera ni kama rafiki yangu. Kwa hiyo huwezi ukaogopa kuongea mbele ya rafiki yako. Je, huwa unafuata hii orodha? Karibu kwenye comment section. Like and share kwa watu wengine ili waweze kujifunza.